What's up? Mambo vipi mwana Given Happy? I hope weekend imekuwa njema kwenu. Wacha tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio anatujalia kila siku, kila ukicha, so kila sehemu tuendako ni God. So for now nataka kuzungumzia hii sakata yenye imekuwa ikiendelea kuhusiana na hizi nchi zetu za Afrika. Tunataka kukuwa umoja wa Afrika, United States of Africa, kama nchi zingine za Asia, za Middle East, nchi za European. Ukiangalia venye walipitia changamoto, walipitia mambo magumu, walipitia vita, walipitia mambo kadhaa, sakata mingi, lakini ikafika wakati wao wakajiorganize, wakaona okay, tunaweza fanya nini ili tuweze kukuwa na umoja wa Ulaya, ili tuweze kukuwa na amani. Wakatengeneza kitu kinaitwa European, umoja wa Ulaya. Lakini ukiangalia Afrika mambo yamekuwa ni shagarabagara, mambo hayaendi vizuri. Tukipata kiongozi mzuri Afrika anawawa, ya unasikia ati amewawa, au ukizingatia kama Gaddafi, ukizingatia huyu Kwame Nkrumah wa Ghana, ukizingatia huyu Thomas Sankara huyu wa Burkina Faso, so huyu wa Liberia huyu Gaddafi. So unapata kiongozi wa Afrika yani wakati tuna Mungu ametubless, tumepata kiongozi wa kuongoza Afrika ama kutengeneza umoja wa Afrika, unapata huyo kiongozi hakai kwa muda mrefu. Amerika, hizi nchi za Europe, hizo za Ufaransa, hizo za matajiri, hizo zenye zimeendelea, yani wanajaribu kutafuta mbinu ya kuangusha Afrika ili wao waendelee kupata faida kutoka Afrika. Ukizingatia Afrika tuko na ma diamond, ma silver, tuko na hizi mamau za kutengeneza ma iPhone, vioo za magari, za nyumba, vitu vingi hizi kutengeneza makompyuta. So Afrika tuko na kiongozi ambaye anaitwa Ibrahimu Traore. Kumekuwa na maandamano juzi wakati raia wa Burkina Faso wameingia barabarani na kuambia hizo nchi za wazungu, Amerika, Ufaransa na nchi zingine huko zenye zinamezea mate nchi za Afrika kwamba pasipokuwa na Afrika nchi za European haziwezi kusonga mbele. So wanajaribu wananchi wa Burkina Faso kufanya hiyo maandamano ili nchi zingine zione ya kwamba Afrika inanyanyaswa. Tunataka amani, tunataka nchi za Afrika zijiongoze zenyewe pasipokuwa na maoni ya viongozi wengine kutoka magharibi, Middle East, za Europa, Amerika, wapi. Sisi wenyewe Afrika tujiongoze. Lakini kijana ambaye alifanya mapinduzi mwaka wa 2022 Burkina Faso, ilikuwa ni Ibrahim Traore. Mpaka sasa hivi ukiangalia Burkina Faso mahali imefika, kabla kwanza hajafanya hiyo mapinduzi, Burkina Faso ilikuwa ni hali tete, ilikuwa ni hali mbaya sana. Lakini for now ukiangalia Traore kitu alichofanya, ametengeneza magari, hizo matrakta za kupeleka shambani kulima, ametengeneza viwanda za kutengeneza cotton, ametengeneza viwanda za kutengeneza hizo ma diamond, ma silver, hizo mazahabu. Ametengeneza viwanda mingi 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 mingi. Ametengeneza, yani ukiangalia economy ya Burkina Faso iko double ukizingatia na vile economy ya Burkina Faso ilivyokuwa hapo awali kabla hajafanya mapinduzi ya kijeshi. Lakini sasa Muamerika ama Mfaransa akiona Afrika inaendelea kukua vizuri, wanaona ni kama Inakuwa ni kama madharau. Why? Kwa nini Afrika ikue hivi? Kwa nini? So ukizingatia sasa Afrika ni kama tunataka kukuwa na umoja. Kuna baadhi ukiachana na viongozi wa Afrika ni kama bado wana wasiwasi na hii hali ya uongozi wa Afrika. Lakini ukizingatia raia wenyewe wa Afrika wameona ya kwamba ni vyema waungane, wafukuze au wa Marekani, Ufaransa, kwa sababu wao ndio wanaleta vita katika nchi zetu za Afrika. Tunataka kujenga umoja wa Afrika. Kwame Nkrumah, former president of Ghana, alitaka kuweka nchi zote za Afrika kusikue na mipaka, kusikue na boda, kukue kama Kenya inataka wa Kenya wanataka kuenda Tanzania waende bila kibali, bila visa, utakaa kwa muda gani? Burundi kitaka kwenda Rwanda, ama Rwanda kitaka kuingia Burundi, Burundi kitaka kwenda Kongo, ama Kongo kitaka kwenda Rwanda. Yaani kusikue na ile unatoka wapi, stamp, visa, utakaa kwa muda gani? Kwame Nkrumah, former president of Ghana, hicho ndicho kitu alikuwa anajaribu kuleta, ndio Afrika tukue na umoja. Lakini mzungu alipoona Muafrika kuna akili kushinda mzungu, wakafanya nini? Wakafanya mauaji. Ukienda Liberia, mzee wetu, baba yetu, Gaddafi alitaka kuleta Afrika kuwe umoja wa Afrika, United States of Africa, na kutengeneza pesa ikuwe moja. Ukienda Tanzania, ukienda Congo, ukienda Komoro, ukienda Guinea Bissau, ukienda for anywhere, utumie pesa moja. Kama vile Amerika, ukienda nchi zingine unatumia $1. Lakini mzungu akaona hapana, hiyo isitoshe, huyu mzee wacha tummalize, si wakamuua. Na Thomas Sankara, former president wa Burkina Faso, aliuawa na mtu wake wa karibu. Kwa sababu gani? Afrika tuko na akili na tuna maendeleo mazuri, lakini mzungu anajaribu kutuweka yani imani ya kwamba pasipokuwa na Muamerican, pasipokuwa na Banki ya Dunia, pasipokuwa na IMF, Afrika haiwezi kusonga mbele. Lakini saa hii Muafrika ameshajanjaruka, amechanuka, ameona au mabeberu ndio wanafanya Afrika iendelee kukua chini, iendelee kukua na economy ya iko chini. Unaelewa vizuri? Burkina Faso wameinuka na nchi zingine za Afrika. Tungependa kuona nchi zingine za Afrika zina support ndugu yangu ama ndugu yetu Ibrahim Traore, kwa sababu alichokuwa anakifanya kwa sasa hivi Burkina Faso, analeta maendeleo mazuri. Analeta maendeleo mazuri. Ukiangalia na hizi nchi za Sahel, ukiangalia hizi nchi za Sahel, za Mali, hizo za Mali, hizo za hiyo Burkina Faso, hizo za mfano, ukiangalia kama hivi karibuni walikuwa wanataka kumfanya mapinduzi, walikuwa wanataka kufanya revolution, lakini serikali ya Burkina Faso ikasema kwamba wanaopanga kufanya mapinduzi huko Burkina Faso ni viongozi waliokuwepo katika serikali ya mapinduzi ya huko Burkina Faso ambako walihamia Ivory Coast, Cote d'Ivoire, walihamia huko. Hao hao ndio Amerika au wabeberu wanajaribu kutumia hao maviongozi wa zamani ndio wafanye nini? Mapinduzi. Hakuna mtu Afrika ambaye hafahamu kwamba kuna majaribio ya mapinduzi ya Ibrahim Traore, kwamba amejaribu kupewa sumu kwa chakula, vinywaji. Kuna walinzi wa Ibrahim Traore walipewa pesa 5 million US dollar ili wamuue, lakini vijana wakaenda kumwambia Traore, bro, unajua ni aje, sisi tumepewa pesa, wanatuambia tukumalize, vipi, unaonaje? Traore akamwambia sawa, Kuleni pesa, cheza chini, cheza chini. Lakini unaona mzungu bado anaendelea kutumia njia tofauti tofauti ili watukandamize, watumalize, yani Afrika tusiendelee, tusikuwe na maendeleo mazuri. So Afrika, hii generation, hii Gen Z, Afrika tumeinuka, tumeshajua kwamba adui ni adui, tumeshajua mkweli, tumeshajua na mubaya ni nani katika maisha ya wananchi wa Afrika. So wazungu waache kutuingilia, wazungu waache kutuingilia kwa sababu hii ndio maisha ya Afrika. Tumeshajua kwamba ukweli umeonekana. Afrika saa hii wamesha unganika kwamba wacha kuliko tuende kutafuta misaada IMF, Banki Kuu ya Dunia, wacha tuende China tukaombe mikopo wakujua tufanyie miradi at least, lakini kusikuwe na ile mikopo ya kughadhabisha, yani mtu unapatia mkopo ambaye atashindwa kurudisha. Alafu Muamerika anakupea mkopo anakuambia mimi nitakupea mkopo na wewe utanifanyia ABCD. Kutakuwa na ile masharti magumu na usipofanya hivyo wanakumaliza. So Afrika tukuwe na umoja, na ningesi viongozi wote wa Afrika kwa ujumla wote waungane, wakuwe mtu mmoja, wote wasapotiane, ndio mzungu ama hao wabeberu wasipate njia yoyote ya kuingilia Afrika ama ya kuingilia uamuzi wa Afrika. Hapo itakuwa ni vyema kwa sababu Mwafrika akishaamua ameamua. Tuache wazungu wafanye mambo yao, Muafrika afanye mambo yake. Kama vile ambavyo Trump alivyosema hataki kupeana misaada kwa nchi yoyote haswa Afrika. Madawa aliachana nazo, alisema hakuna msaada, pesa hakuna misaada, chakula hakuna misaada, kila kitu. Lakini mbona sasa wanataka kuingilia kutumaliza wakati sisi wenyewe tuna nguvu na Mungu ametubless akili, tuko na macho ya yani tuko na vision ya kuona mbele na kukumbuka yaliyopita ili tuweze kujikimu kimaisha, tutengeneze Afrika maisha ikuwe vizuri. So mimi ni kijana mdogo na mimi naona yale ambayo yanaendelea Afrika, na ningependa sisi kama Afrika tuungane, tukue umoja, tukue umoja na tusikuwe na upinzani, tusikuwe na uadui, tusikuwe na sintofahamu. Sisi wote tukue umoja kwa sababu umoja ndo nguvu yetu, au sio bana? So sidhani kama mzungu ama wabeberu wanatutakia mema, lakini nachoomba Afrika ni tuungane, tukue mtu mmoja, kwa sababu Ibrahim Traore yeye ndio kioo cha jamii, yeye ndio kioo cha Afrika. Ametuonyesha mengi kwa miaka 2 tangu achukue usukani, tangu afanye revolution, tumeona mambo mengi. Kuna wengine, viongozi wengine wakishachukua uongozi wanaanza kufanya ufisadi, hawafanyi maendeleo, hawatimizi walichoahidi raia wakati wa kampeni, wanafanya vitu zao za sintofahamu. Lakini Ibrahim Traore alichofanya, amefanya kitu ya maajabu, kitu chenye kinaonekana mbele ya macho ya raia, na ndio maana raia wa Burkina Faso wameamka, wameinuka na kusema kwamba hapa lazima tuonyeshe nchi za mabeberu kwamba wanachotufanyia sisi Afrika sio vizuri, na tutatetea Ibrahim Traore kwamba yeye ndio kiongozi sahihi wa Afrika. Wacha tumalizie hapo. Tutakuachia wewe mwana Given Happy uendelee kutufuatilia na kusapoti na kutoa maoni yako kuhusiana na hizi sakata zinazoendelea kati ya Afrika na hizi nchi za mabeberu. Je, wanataka nini? Wanataka kutumaliza? Wanataka kumaliza viongozi wetu ambao ndo tunawahitaji kwa sasa? Maoni ni yako, endelea kuwa nasi. Mungu awape nguvu na uhai.